Wazee wangu, ndugu zangu, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetupa nafasi, afya pamoja na hatua tumeweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. CCM oye! Shukurani ya pili ni ya kwenu, mmetenga muda, mmeacha mambo yenu, mmediriki kuja kwenye kikao hiki muhimu kwa ajili ya kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi, Chama cha Maendeleo. Tumpigie makofi mengi Dr. Samia tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, sura hii iliyosimama mbele yenu sio sura ngeni. Mmeizaa nyinyi, mmeilea nyinyi, mmeikuza nyinyi, mmeisomesha nyinyi, lakini mwisho wa siku mmeichagua nyinyi. Toka mwaka 2020 mliponipa ridhaa ya kuwatumikia kuwa mbunge wenu katika jimbo la Mafia, nipigieni makofi mengi tafadhali. Lakini leo ninayo heshima kusimama tena mbele yenu kwa ajili ya kuomba ridhaa yenu tena ya kuwatumikia katika kipindi cha miaka mitano ijayo, 25-30. CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, nimesimama kwa jambo moja kubwa la kumwombea kura Daktari Samia Suluhu Hassan awe rais wetu kupitia Chama cha Mapinduzi katika kipindi cha miaka mitano ijayo. Dr. Samia oye! Hebu nyosha mkono kwa Dr. Samia tafadhali. CCM oye! Lakini wa pili ni mie mwenyewe. Uadilifu wangu mnaujua, uaminifu wangu mnaujua, uchapakazi wangu mnaujua, unyenyekevu pamoja na mapenzi yangu kwenu mnaufahamu vema kwa kipindi chote cha miaka mitano. Jipigieni makofi mengi tafadhali. Niombe kura nyingi sana siku ya tarehe 29 zimiminike kwenye jina la Omar Juma Kipanga, mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini mgombea ubunge wa maendeleo ya Mafia. CCM oye! Hapo vipi?
Angalia kushuka ile. Kushuka kaangalia vizuri. Angalia ile jukwaa kile mbele.
CCM oye! Lakini watatu, ndugu yetu, kaka yetu, jirani yetu, jamaa yetu, mzee Kijuju amesimama hapa, amezungumza. Mnamfahamu Kijuju, mmemlea nyinyi, mmemkuza nyinyi, lakini anaishi katika kijiji cha Kilindoni. Ni mtu mwema, mnyenyekevu, mwadilifu, mwaminifu, mchapakazi, lakini Chama cha Mapinduzi kimemwamini. Kwa hiyo kipekee ni waombe sana, siku ya tarehe 29 tuache yote yetu tukampigie kura mzee Kijuju. Makofi mengi kwa mzee Kijuju tafadhali. Sasa ndugu zanguni, tupo kwenye kata ya Kilindoni ambako mimi nazaliwa na Kijuju anazaliwa, lakini tupo kwenye kata ya Kilindoni ambako mimi nimekuzwa na nimesomea hapa. Ndugu zanguni, leo sitaki kuzungumza habari za kata nyingine yoyote, nazungumza habari za Kilindoni peke yake. Kwa nini tutoke tarehe 29 tukampigie kura Daktari Samia? Kwa nini tutoke tarehe 29 ukanipigie kura mimi? Kwa nini tutoke tarehe 29 tukampigie kura mzee Kijuju? Makofi mengi kwa CCM. Wazee wangu, ndugu zangu, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, katika sekta ya elimu msingi mlikuwa na shule za msingi 7. Shule za msingi zilikuwa 7, lakini nyingi katika hizi 7 zilikuwa kwenye hali mbaya mno, hali dhaifu hali. Tulikuwa na shule ya msingi Tereni, shule ya msingi Dongo ya pili, shule ya msingi Kigamboni ya tatu, shule ya msingi Kilindoni ya 4, Kilima Hewa ya 5, Msufini ya 6 na Bwejuu ya 7. Hapo vipi? Ndugu zanguni, shule hizi zilikuwa na hali mbaya sana. Miaka mitano ya Daktari Samia Suluhu Hassan, miaka mitano ya Kipanga, miaka mitano ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi ya dhati kwenye shule zetu hizi zote. Ndugu zanguni, shule zetu zote 7 Leo ukienda ni shule mpya kabisa. Makofi mengi kwa Dr. Samia. Je, haiwezi kuwa sababu ya kutoka sisi kwenda kumpigia kura Dr. Samia? Lakini sambamba na shule hizi 7 nilizozitaja ambazo zimefanyiwa ukarabati, zimeongezewa miundombinu, zimefanyiwa mambo makubwa, Daktari Samia ametuongezea shule mpya za msingi ambayo mojawapo iko kule Sikula, nyingine iko Mlambani, nyingine iko kule Kilimahewa kule. Amejenga shule mpya kabisa za msingi kwa lengo la kuwapunguzia watoto wetu umbali wa kutembea kwa ajili ya kufata elimu ya msingi. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Leo tunapozungumza hatuna kijana wa Mafia anayetembea zaidi ya kilomita 2 kwa ajili ya kufata elimu ya msingi. Kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, tumpigie makofi Dr. Samia. CCM oye! Niseme nisiseme? Hiyo shule yetu ya Dongo hiyo inakwenda kuwa shule maalum. Mipango yetu hiyo. Tunafahamu tuna watoto wenye changamoto za ulemavu ambao hawawezi wakati mwingine kutembea, lakini wana changamoto ya usikivu wa aina mbalimbali. Tumeamua kuibadilisha shule ya msingi Dongo kuwa shule maalum kwa ajili ya vijana wetu wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo leo tunaiboresha Dongo, tunaijengea mabweni, tunaijengea bwalo la chakula, nyumba za walimu. Inakwenda kuwa shule maalum kabisa kwa ajili ya vijana wetu wote wa Mafia. Watakwenda kuishi pale, watasoma pale elimu yao ya msingi. Piga makofi kwa Dr. Samia tafadhali. CCM oye! Niseme nisiseme? Wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuta shule ya sekondari kwenye kata hii moja tu. Tulikuta shule ya sekondari pale Jitimai. Leo tunapozungumza, baada ya miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya miaka 5 ya kuniamini mimi ndugu yenu, tumejenga shule ya sekondari mpya kule Rapta kule Kilimahewa. Lakini niseme nisiseme, Dongo mpo, shughuli iko hapa kwa Mlape hapo. Tuna shule ya sekondari ya kisasa ya elimu ya amali yenye thamani ya zaidi ya bilioni 3 inajengwa hapo kwa ajili ya vijana wa Mafia, kwa ajili ya vijana wa Dongo, kwa ajili ya vijana wa Kilindoni. Piga kelele kwa Dr. Samia. Huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan, anatutendea haki watu wa Mafia. Kwa hiyo tumetoka kuwa na shule ya sekondari moja, hivi sasa tuna shule ya sekondari Rapta, tutakuwa na shule ya sekondari hapa Dongo, sijui itaitwa Kipanga au jina gani, tutaamua wenyewe tuite jina gani. Tunakwenda kwenye kata moja kuwa na shule za sekondari 3. Hapo vipi? Niseme oye? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na dokoa dokoa tu. Wakati tunaingia madarakani tulikuta elimu ya sekondari kwa kidato cha 5 na cha 6 tulikuwa na shule moja tu, ambapo pale Kitomondo. Leo ndugu zanguni, naomba niwathibitishie, ndani ya miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, miaka 5 ya Kipanga, tuna shule 2 za sekondari ambazo zinatoa kidato cha 5 na cha 6 pale Kitomondo, lakini vile vile na kule Kilongwe. Lakini naomba niwape taarifa, ndani ya miaka 5 ijayo shule yetu ya sekondari ya Dongo ya amali nayo vile vile itakuwa ya kidato cha 5 na cha 6. Hapo vipi? Tachezea Kipanga wewe, piga kelele kwa Kipanga. Alafu kuna watu sasa hivi wanajipanga panga huko eti nao waje kuwa wabunge. CCM oye! Wataweza kweli kupambana nasi hata wakiungana matusi kututukana? Dr. Samia rais wao, Kipanga bunge wao. Nipigeni makofi na ambie ukweli. CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Afya, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuta Mafia vijiji 7 havina zahanati. Vijiji 7 vilikuwa havina zahanati. Kulikuwa hakuna zahanati Mlongo, hakuna zahanati Chemchem, hakuna zahanati Gonge, hakuna zahanati Kibada, hakuna zahanati Kifinge, hakuna zahanati Kilindoni, hakuna zahanati Dongo. Niseme nisiseme? Vijiji vyote hivyo nilivyovitaja vina zahanati, ikiwemo na kijiji chetu cha Kilindoni.
Lakini kubwa kuliko yote, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Dongo mpo? Sisi Dongo na katika kata hii ya Kilindoni tukasema Dongo haijengwi tena zahanati. Hapo vipi? Tunagonga pale kituo cha afya kikubwa chenye hadhi ya hospitali ya wilaya, chenye hadhi ya hospitali ya rufaa, ambayo ndiyo itakayokuwa hospitali ya rufaa ya Mafia, itajengwa katika kijiji cha Dongo. Fedha imeshakuja bilioni 3, tunajenga kituo cha afya pale. Hapo vipi? Wanasema mcheka mcheka mwisho, sio? Walikuwa wanalalamika watu wa Dongo, watu wa Kilindoni, mbona sisi hatutajwi? Mmetajwa ndugu zanguni, shughuli inaendelea pale kwa Mlape, kituo cha afya kinajengwa kikubwa sana. Na niwape taarifa tu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Vifaa kwa ajili ya kituo chetu cha afya yenye thamani ya zaidi ya milioni 600 ndugu zanguni, nimeshavipokea, vipo kwenye kontena pale bandarini. Hapo vipi? Kwa hiyo wale wanaonyemelea nyemelea wale miaka 5 miaka 10 ijayo wajipange vizuri kwa Mafia. CCM oye! Hapo vipi? Lakini sambamba na hili, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020, hospitali yetu ile ya wilaya ilikuwa haina jengo la emergency. Nikisema emergency mnaelewa watu wa mjini. Jengo la emergency la dharura lilikuwa halipo. Jengo la ICU intensive care unit lilikuwa halipo. Jengo la mama na mtoto lilikuwa halipo. Ndani ya miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumejenga jengo la wagonjwa wa dharura milioni 700 linatumika. Tumejenga jengo la ICU milioni 700 linatumika. Tumejenga jengo la mama na mtoto bilioni 1 milioni 300 linatumika. Na sasa tunajenga mtambo wa kuzalisha gesi ya oksijeni. Ile habari ya kwenda wodini ukakuta mitungi ya gesi utafikiri huko jikoni haipo tena. Dr. Samia oye! Bilioni 3 zimetumika hospitali ya wilaya ya Kilindoni kwa ajili ya kuboresha huduma kwenye hospitali ile. Leo ukienda na mgonjwa mahututi hapelekwi tena dirishani. Leo ukienda na mgonjwa wa dharura humpeleki tena dirishani, anakwenda moja kwa moja kwenye wodi inayoshughulika na wagonjwa hao. Hapo vipi? CCM oye! Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Dongo mpo? Mwaka 2020 wakati Daktari Samia anaingia madarakani, ilikuwa ukitaka kusafiri kutoka Mafia kwenda Nyamisati ni lazima udhalilike kwanza. Ilikuwa lazima upande nguo, pengine mpaka ujifunike juu. Hailikuwa haijalishi umefuatana na mjukuu wako au mkweo, lazima utadhalilika kwanza kwa kupanda Mafia Raha au Mafia Laini. Uongo uongo? Niseme nisiseme? Ndani ya miaka 5 ya Daktari Samia Suluhu Hassan alituletea kivuko cha Kilindoni 1 mwaka 2021 mwezi wa pili tarehe 1, kinatumika mpaka leo. Hapo vipi? Sasa kubwa kuliko yote, niseme nisiseme? Daktari Samia Suluhu Hassan huyu ambaye tutakwenda kumchagua tarehe 29 ametoa fedha bilioni 9.3 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko kipya cha MV Kilindoni 2. Kiko njiani ndugu zanguni. Nilipata fursa ya kutembelea kivuko tarehe 5 mwezi wa 9 kwenda kukiona pale Kimbiji, kiko zaidi ya 70%. Miezi 3 ijayo kivuko chetu kitakuwa ndani ya majaribio kwa ajili ya kubeba abiria. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kivuko hiko kitakuwa cha pekee. Kama mtu mmoja au miongoni mwetu atapata maradhi, tunahitaji kumsafirisha kumpeleka Dar es Salaam, ile habari tena ya kukaa na mgonjwa kwenye deki ile ya viti vya abiria wa kawaida itakuwa haipo. Hapo vipi? Kuna chumba maalum kwa ajili ya kusafirisha nini? Kusafirisha wagonjwa. Wagonjwa wote wakakaa kule na nesi wake anamwangalia, anampima mpaka anafika Nyamisati. Hapo vipi? Chezea Dr. Samia wewe. Lakini sambamba na hilo, ikitokea dharura, mwenzetu mmoja amepata faradhi ya mauti, sasa hivi tunasafirisha na mizigo. Maiti anakaa pamoja na mizigo na magunia ya mbata, magunia ya mbatata, magunia ya mchele, sio? Kivuko hiko kinachokuja ni cha pekee. Tuna chumba maalum kwa ajili ya kuhifadhia maiti ambacho kina jokofu mule ndani.
Maiti wetu watakuwa wametulizwa,
Utakunywa maji.
maiti wetu watakuwa wanasafirishwa wakiwa kwa sehemu ya ubaridi, na atafika hapa akiwa salama. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini mule ndani ndo habari zote zitakuwa mule. Kuna sehemu nzuri ya kupata chakula, sio kama sasa hivi unaletewa hapo hapo kwenye kiti. Una dharura, unataka kunywa chai, unataka kunywa soda, unanyanyuka unaenda buffet kwa ajili ya kupata vinywaji mbalimbali ikiwemo na bia. Hapo vipi? CCM oye! Sasa niseme nisiseme? Kubwa kuliko yote, kubwa kuliko yote, kifuko chetu cha bilioni 9.3 unaweza ukaanza, mnaweza kufupa, Unaweza kufupa. CCM oye! Unaweza ukaanza safari yako Mafia. Unaweza ukaanza safari yako Mafia wakati mpira wa Simba na Yanga umeanza. Kipindi cha kwanza wewe ndio unaondoka hapa gatini. Ndugu yangu, kabla mpira haujaisha, kabla mpira haujaisha dakika 90 zile, kwa sababu tunakuwa na dakika 45, wanapumzika dakika 15, sina kwa saa moja hiyo, wanakuja kumalizia dakika 15, 45 zilizobaki. Kabla dakika 45 za kipindi cha pili hazijaisha, utakuwa tayari umetoka Mafia umefika Nyamisati. Hapo vipi? CCM oye! Kwa hiyo tutatumia dakika 90 badala ya masaa matatu tunayotumia sasa kwa ajili ya kwenda Nyamisati na kurudi. Hapo vipi? CCM oye! Niseme nisiseme? Mheshimiwa Mwenyekiti ameeleza swala la maji, lakini naomba niwathibitishie watu wa Kilindoni pamoja na Dongo, tuna mradi mkubwa wa maji katika kijiji cha Kilindoni na tuna mradi mkubwa sana wa maji katika kijiji cha Dongo wenye thamani ya bilioni 1 na milioni 57. Upo njiani unakuja, unaanza mradi huu ndani ya mwaka huu wa fedha. Hapo vipi? Hapo vipi? Niseme nisiseme? Umeme, ndugu zanguni, miaka 5 ijayo na kuanzia sasa tuna mradi mkubwa sana wa umeme wa kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote, na kwa kuanzia tunapeleka nguzo 40 katika kila kitongoji. Kwa hiyo wale mnaopiga piga simu kwangu, bwana mimi sina nguzo ya umeme, mimi ninadaiwa umeme, mimi kwangu umeme haujafika. Ndugu zanguni, kipindi kifupi kijacho, kuanzia tarehe ya leo tunapeleka umeme nguzo 40 katika kila kitongoji. Maeneo yote ambayo hajafikiwa na umeme yatafikiwa na umeme. Yale ambayo yamefikiwa na umeme tunakwenda kusambaza umeme kilomita 15 kutoka service line upande wa kulia na kilomita 15 upande wa kushoto. Hapo vipi? Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. CCM oye! Niseme nisiseme? Barabara, miaka 15, miaka 5 iliyopita barabara yetu Kilindoni Rasi Mkumbi ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Naomba niwape habari njema, barabara yetu kutoka Kilindoni kwenda Rasi Mkumbi imeingizwa katika mchakato wa pamoja na ile ya Bungu mpaka Nyamisati. Bungu mpaka Nyamisati kilomita 40 na Kilindoni mpaka Rasi Mkumbi kilomita 52.4 zilizobaki zinajengwa kwa pamoja. Kwa hiyo mtu atatoka Bweni, atatembea juu ya mgongo wa Ngisi mpaka Kilindoni. Akifika atapanda MV Kilindoni tu kwa muda wa dakika 90, atafika Nyamisati, atapanda juu ya mgongo wa Ngisi mpaka Bungu, Bungu mpaka Dar es Salaam. Hapo vipi? Huyo ndo Daktari Samia Suluhu Hassan, pigeni makofi tafadhali. CCM oye! Niseme nisiseme? Kina mama mpo? Kina mama mpo? Kina mama wa Dongo na Kilindoni, wakati tunaingia madarakani mwaka 2020 tulikuta kwa mwaka halmashauri inakusanya bilioni 1 na milioni 200. Kwa mujibu wa sheria ya fedha na sheria ya serikali za mitaa, 10% ya makusanyo ya ndani yanatakiwa yapelekwe kwenye mikoa. Bilioni 1 na milioni 200, 10% yake ilikuwa ni shilingi milioni 120 kwa mwaka mzima. Ndugu zangu, ni fedha ndogo sana, lakini naomba leo niwape taarifa, ndani ya miaka 5 tumeongeza mapato ya halmashauri kutoka bilioni 1 na milioni 200 tuliyokuta inakusanywa Mwaka 2020 mpaka bilioni 3.1 mwaka 2025. Hapo vipi? Piga makofi kwa mapato ya ndani tafadhali. Tafsiri yake ni nini? Uongezekaji huu wa mapato ya ndani kutoka bilioni 1 na milioni 200 mpaka bilioni 3, tafsiri yake 10% ile ya wanawake, vijana na wenye ulemavu imetoka shilingi milioni 120 kwa mwaka mpaka milioni 310. Piga makofi mengi kina mama. Ndugu zangu, fedha hii ni ya kwenu. Nafahamu kuwa mna changamoto ya upatikanaji wa fedha hii. Ndugu zanguni, msifadhaike, msihangaike. Vijana wenu tunarudi kazini. Tarehe 29 nenda katiki kwa Mama Samia, nenda katiki kwa Kipanga, nenda katiki kwa Kijuju. Alafu tarehe 30 tukishatangazwa tumeshinda, piga timu pale kwa Kijuju, piga timu nyumbani Dongo hapo kwangu, twende halmashauri tukachukue pesa yetu. Hapo vipi? CCM oye! Tuna milioni 450 mpaka hivi sasa ziko pale, zimekusanywa mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8 na mwezi wa 9, zinasubiri kuletwa kwenu. Andaeni vikundi, fanyeni usajili, tengenezeni taratibu zote za kisheria. Mwezi wa 11 tunakwenda kushughulikia swala la mikopo kwa kina mama, vijana na wenye ulemavu. Hapo vipi? Tanzania ya Mama Samia inang'ara ng'ara. CCM oye! Niseme nisiseme? Muda wangu umeisha. CCM oye! Ndugu zanguni, kabla sijamalizia haya, na mambo machache yamebaki hapa ya kumalizia, lakini kabla sijamalizia haya, naomba mridhie niombe kura ya Daktari Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 29 itakapofika. Vituo vya kupigia kura vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi na vitakwenda kufungwa saa 10 jioni. Niombe sana wote tujitokeze kabla ya saa 2 asubuhi, tuwe tayari tumeshafika kwenye vituo vyetu tulivyojiandikisha wakati wa uandikishaji wa daftari la kupiga kura. Utakapofika kwenye kituo utapewa karatasi tatu, lakini kutakuwa na utaratibu mzuri tu kwenye kituo. Kina mama mtakuwa na mstari wenu, kina baba mtakuwa na mstari wenu, na wale wenzetu wazee, kina mama wajawazito, wenzetu wana changamoto ya ulemavu, na wao watakuwa na utaratibu wao. Hapo vipi? Utapewa karatasi tatu. Utapewa karatasi ya kwanza itakuwa kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karatasi hii itakuwa na majina mengi, itakuwa na picha nyingi, itakuwa na alama nyingi. Wazee wangu, ndugu zangu wa Kilindoni, wazee wangu, ndugu zangu wa Dongo, utakaposhika karatasi ya kumpigia kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yawezekana ukawa na changamoto ya kusoma, yawezekana ukawa na changamoto ya kuangalia picha vizuri. Ndugu yangu, usihangaike. Ukishachukua karatasi yako ya rais, nenda kaangalie alama ya jembe na nyundo. Alama ya nini? Ya jembe na nyundo kwenye bendera zetu hizi ipo. Au ukiona kuangalia alama ya jembe na nyundo inakusumbua, nenda katafute picha gani au sehemu gani kuna rangi ya kijani. Nenda mwisho wa hilo eneo, utakuta kuna kisanduku kiko wazi au kuna kiboksi kiko wazi. Nenda pale, weka alama yako ya vema, utakuwa umemchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Hapo vipi? Angalia karatasi hii na angalia kwa makini, utamuona Kipanga yuko katikati. Tumeelewana vizuri eh? Na nimeweka mfano hapo ya alama ambayo utakayoiweka, sawa eh? Kwa hiyo ukishashika karatasi yako hii ambayo ina mtu juu kuonyesha kwamba huyo ni muonyesha njia, ananionyesha njia mimi kiongozi, sawa eh? Lakini nyuma yangu au chini yangu kuna mtu mwingine. Kwa hiyo itakuwa mfano wetu kwamba kuna mtu mimi amenitangulia mbele kwa lengo la kunilinda na kuangalia kama kuna shimo au kuna ngazi, kuniambia mheshimiwa, angalia ngazi hiyo usijikwae, angalia shimo hilo usiingie, ndio huyo wa juu hapo, sawa eh? Lakini na wa nyuma naye ananilinda kuona kwamba nisidhurike na kitu chochote kitakachotokea nyuma yangu, sawa sawa. Kiongozi hapo yupo katikati. Kwa hiyo hao unaowaona wawili ni mabodyguard wangu. Hao wawili ni mabodyguard wangu wanaonilinda kuhakikisha kwamba Mafia iko salama Lakini wananipeleka jimboni, wananipeleka bungeni nikiwa salama. Sawa sawa? Sawa sawa eh? Kwa hiyo utaangalia hapo kushoto kuna alama ya jembe na nyundo, lakini kuna rangi ya kijani. Sawa sawa eh? Katikati kuna picha yangu mimi ambaye sifanani na hao wawili kwa namna yoyote vile. Tumeelewana vizuri eh? Si mnaniona nilivyo? Si nyinyi ndo mmenilea? Si nyinyi ndo mmenizaa? Nimependeza sijapendeza? Na nitakuwa na miwani hivi hivi wala sitobadilika. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo nenda pale, baada ya alama, baada ya rangi inakuja picha, kile kisanduku cha mwisho kulia pale ndiko ambako unaweka alama yako ya vema. Na unaweza ukaisogeza ile karatasi yako ukaiangalia vizuri, mwanangu we, Kipanga we, ukafanya mwa mwa mwa, alafu baadaye ukaenda kupiga tiki yako. Hapo vipi? Hapo vipi? CCM oye! Utachukua karatasi yako ya tatu, yuko mzee wetu Kijuju, sawa eh? Hizo karatasi tutazigawa tena, tutazigawa karatasi za mgombea udiwani, na wao watakuwa wako wawili. Nadhani pale juu yeye atakuwa na bodyguard mmoja, wako watatu eh? Na yeye yuko katikati eh? Na Kijuju naye yuko hivyo kama mie. Tumeelewana vizuri eh? Ana mabodyguard wawili, mmoja yuko juu, mwingine yuko chini, sawa eh? Kama tungekuwa tumefuatana na maana mmoja angekuwa mbele, mwingine nyuma, afu yeye Kijuju yuko katikati. Nenda pale, vuta karatasi yako, angalia alama ya jembe na nyundo, angalia rangi ya kijani, nenda kaangalia picha mzee Kijuju, Mwarabu yuko pale, ametulia, kulia kwako kabisa kuna kisanduku kiko wazi, lakini kwanza sogeza karatasi juu ya mdomo kidogo, sema mwa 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 kwa Kijuju, alafu nenda kapige tiki yako kule kwenye kisanduku cha mwisho. Hapo vipi? CCM oye! Wazee wangu, ndugu zangu, mwaka 2020 wakati mimi naingia madarakani, Mafia kulikuwa na matatizo mengi, sio mengi, tumejitahidi kuyafanyia kazi. Naomba mniamini, miaka mitano ijayo ndugu zanguni ni miaka ya neema na baraka sana. Nilikuwa nawaambia ndani ya Chama cha Mapinduzi, miaka mitano iliyopita nilikuwa sijaanza kazi. Hapo vipi? Yaani haya mnayoyaona ni mvua za rasharasha, na ndio nilikuwa najifunza ubunge wenyewe. Sasa inakuja miaka mitano, miaka ya kazi. Inakuja miaka mitano, miaka ya maendeleo. Inakuja miaka mitano, miaka ya kushughulika na matatizo yetu. Ndugu zanguni, twendeni mkaniunge mkono na wala hamtakuja kujuta kwa chochote. Hapo vipi? Lakini wazee wangu, ndugu zangu, miaka mitano iliyopita nimehudhuria misiba yote. Hata kama nilikuwa siji, lakini ndugu zangu nilikuwa nawaagiza na watuma waje kuniletea au kunipelekea rambirambi yangu. Tumefufua mashindano ya Qur'ani, tumefufua mashindano ya mpira wa miguu kwa vijana wetu, lakini tumefanya mambo mengi ya kuwasaidia vijana wetu kwenye elimu ya chuo kikuu au vyuo vikuu kwa ajili ya kupata mikopo yao na shughuli nyingine nyingi. Ndugu zanguni, nimekuja kwenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kuomba kura zenu nipate kuwatumikia kipindi cha miaka mitano ijayo. Hapa mimi ni nyumbani. Siku hiyo mjitahidi kujitokeza nyote kwenda kuniunga mkono, kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kumuunga mkono ndugu yetu Kijuju.